Bikra ya Zubeda sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 510 060. Simulizi hii utaipata katika YouTube channel ya The Story Lab Company na usiache kusubscribe. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Kendi alikuwa anamshauri Zubeda ajiandae kwa ajili ya kwenda kwenye starehe jioni ya siku ile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 3. Nilianza kufikiria mara mbili mbili, hivi kweli niende kwenye starehe? Na tayari nilikuwa nimeshapata majanga siku ya kwanza tu nilipoenda. Moyo ukagoma kabisa. Kimoyo moyo nikasema kwamba siendi. Tukaenda kwanza darasani, maana ilikuwa bado haijafika jioni. Na siku ile tulikuwa na vipindi viwili ambavyo vyote vilikuwa vya masaa 4. Na baada ya pale tukaingia kwenye mafundisho ya ziada vipindi viwili. Na wakati ule wote bado nilikuwa sijala, wenzangu wakala ili wanikomoe. Nikamfuata kiongozi wa darasa kusudi anikopeshe pesa, maana nilikuwa na nambari yake na muda mwingine nilikuwa na chat naye, na hata nikiwa na shida pia na nausia alikuwa ananitumia pia. Zubeda, wewe ni mdada mstaarabu sana na unapendwa na kila mtu hapa chuoni. Mimi nisingeweza kabisa kukunyima hela, lakini nimebaki na kiasi kidogo sana cha pesa kurudia nyumbani kama nauli. Sawa, hamna shida. Njaa ilipozidi nikamwambia wenzangu na mimi naenda kule wanapoendaga, maana nilikuwa na njaa kweli kweli. Baba alikuwa ajibu meseji na salio nilikuwa sina, sababu nilikuwa nimepigia watu wanisaidie pesa ya matumizi, wote wamesema kwamba siku nyingine mpaka salio limekata. Naomba nisaidie ni salio. Yaani wewe mara unasema kwamba unaenda, mara salio. Emilia, tumwache huyo mtu. Msiniache basi jamani. Niliwaambia vile nikijua kwamba nikifika kule nitakula vitu vya wanaume na nitamwomba mtu pesa nimpatie hadi ya uongo na kisha nitamblock kwenye simu yangu. Tulivaa mavazi ya mtoko na tukaanza kwenda mpaka eneo la tukio. Ile tunafika tu kwa nje nikamkuta mtu pale mpaka kidogo iwe bara. Yani ile nafika tu nikasikia, dada umedamshi kinoma noma yani. Alizungumza vile maneno hayo kwa akiwa na binya tako langu la kulia. We kaka, hebu nikome. Mimi sio malaya eh. Nikome kama ulivyokoma titi la mama yako. Walicheka sana mara baada ya mimi kujibu vile. Huyo demu wa wapi huyu? Maana mshamba kichizi yani. Wewe wakuja eh? Usingevaa hicho kinguo kilaini na kifupi hivyo. Yaani una kikuku kabisa alafu unajikuta mlokole. Kende jamani, mbona kama hizi ni shida? Acha ujinga Zubeda. Inatakiwa unywe pombe na kisha hao wote utauzoea. Lakini pombe si ni mbaya alafu nasikia ni chungu. Mama na baba kwetu wote hawatumii pombe. We kunywa leo uone utakavyopiga kelele. Acha ujinga wewe, utanaibisha bure. Hapa sio hosteli hapa. Rembo alembua, legeza macho, mtabasamulie kila mtu mwenye pombe za gharama kwenye meza yake. Hao ndio mabosi. Sawa Kendi, nitajitahidi. Nilipoingia tu ndani baada ya dakika chache nikafuatwa na bwana. Mambo dada. Poa, nilijibu vile huko nikiwa narembua. Umependeza. Asante, umependeza pia. Mara baada ya kusalimiana na yule kaka akawa muwazi kabisa. Samahani dada, unaweza kusogea kwenye meza yetu tu enjoy vinywaji pamoja na vyakula kwa pamoja? Nilikubali, na wakati ule Kendi na Emilia wako nje. Walipoingia ndani, kumbe kwenye ile meza bosi alipokuwa ananunua alikuwa anafahamiana vizuri na Kendi pamoja na Emilia. Wakati nilikuwa naendelea kunywa pombe, simu yangu ilianza kuita. Ile naangalia nani aliyekuwa anapiga. Alikuwa ni baba yangu mzazi, maana alikuta miskolu zangu pamoja na meseji pia. Nikasita kwanza kupokea simu, maana nilikuwa muoga kwamba atasikia sauti za muziki na ameshazoea hata akipiga simu usiku nikiwa hosteli anasikia utulivu tu, ama wadada wenzangu wakiwa wanazungumza. Kwa hivyo nikajua kwamba lazima mzazi ataninasa. Sorry, baba ananipigia simu hapa, naomba nikazungumza naye washroom. Kile nako muziki ulikuwa unasikika. Nikawaza sana nipokee au niache.
Roho ikakataa sana kuchunia simu ya baba. Nikapokea vile vile. Halo Zubeda binti yangu. Halo baba. Shikamoo. Uko wapi mwanangu? Mbona nasikia kelele sana? Au upo disco? Hapana baba. Kuna sherehe kidogo hapa chuo ya kutukaribisha sisi mwaka wa kwanza, na ndio maana unasikia mziki baba. Haya sawa binti yangu. Kwa makini sana mama. Ujitahidi sana kwenye masomo yako binti yangu. Na leo sikuwa na hela kabisa. Kesho asubuhi nitakutumia 100,000 ujibane bane. Si unajua vizuri hali ya huko nyumbani. Ujitahidi sana kupika. Usiwe unanunua vyakula vya mtaani maana gharama inakuwa kubwa zaidi. Sawa baba. Na kiukweli nilikuwa sijawahi kabisa kupika, maana tulikuwa tunaruhusiwa kupika, lakini yeye alikuwa hajui. Nilimjibu tu vile na kisha nikarudi kwenye meza. Na kumbe wale watu walikuwa wameshanishakanyia dawa ya kunilegeza mwili mzima, na wenzangu walikuwa wameona, lakini wakapewa pesa ya matumizi ili kusudi wasiseme siri, ili mimi nikatumike sana kitandani. Sasa wakati nataka kunywa ile pombe, kumbe meza ya pili kulikuwa na mtu alikuwa amekaa na mke wa mtu, walikuwa wanakula tu maisha. Sasa mume wake alipojua akaja kufanya vurugu. Walipoanza kutupia na chupa ikabidi sisi tutoke, na sikutoka na ile glasi. Kwa hivyo nikawa ndio nimepona na ile madawa. Kwa hivyo ndio nikawa nimepona na ile madawa. Wakati tumekaa meza nyingine na nikiwa tayari nimenunuliwa bia ya kwanza, akili yangu ikaanza kama kuniruka. Nikasimama pembeni ya meza nikiwa nimelewa. Nikaanza kucheza mziki mpaka watu wakashangaa, wakafurahia sana. Yule bosi aliyekuwa na dhamini akamwambia Kendi aniingize chumba nambari 8 anakuja. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.